Karibu Malmedia, chanzo chetu cha nuru na hekima.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi watabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Naam, wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya Malmedia, karibuni tena leo siku ya Jumatano biidhnillahi taala. Mungu katupa afya njema, katuwezesha tukutane pamoja siku hii ya leo. Karibuni sana, sogeeni karibu. Leo tuje tudiskasi kuhusu shikeli ya Ahyaan. Tuna discuss kuhusu shikeli ya nini? Shikeli ya Ahyaan. Kawaida huwa tunataja taarifu ya shikeli alafu tunaangalia na mambo mengine. Shikeli hii ya Ahyaan huwa ina maana tano kama zifuatazo. Maana tano. Unaweza ukazipunguza zikawa chache, ila mimi nazifafanua kama tano. Kwanza kabisa huwa ni shikeli ya furaha, yaani inapokuwa imesimama sehemu huwa inaashiria sehemu ambayo kuna furaha, kuna amani, kuna utulivu na pia kunakuwa kuna usalama. Sawa? Ndio inakuwa imesimama shikeli ya nini? Shikeli hii hapa. Ila hii hapa watu wengine wanasema kwamba ni maana yake ni kicheko. Mimi sipendi sana kutumia neno kicheko kwa sababu ili uweze kucheka, ili uweze kufurahi ni lazima kuwe kuna mafanikio, kuna mudi ambayo unatakiwa uwe nayo ndio uweze kufurahi. Kwa mfano ukiwa umefiwa, tuchukulie mfano ukiwa umefiwa hivi, mtu akikuchekesha unacheka? Haya, tuchukulie hawa dada zetu hawa wanakutana makausha damu sijui wanaita, kachanganyikiwa na madeni kibao, na watu wanataka hela yao marejesho. Hivi unaweza kumchekesha kweli akacheka huyo? Kwa hiyo hapa tunakuwa tunazungumzia ile furaha ya mtu ambaye aliyefanikiwa. Tunazungumzia furaha ya mtu aliyefanikiwa, ndio inakuwa inazungumzia Ahyaan. Haimaanishi kwamba mtu tu ze comedy, unaangalia cheka tu alafu unafurahi sana yani, alafu unasema kwamba this is Ahyaan. Hapana, inakuwa haimaanishi hiyo. Inakuwa inamaanisha ni furaha ambayo nyuma yake kuna mafanikio ambayo unakuwa umefanikiwa. Ndio inakuwa inamaanisha hivi, sio tu kucheka tu, sababu kuna wengine anakuchekea lakini ni adui yako, unamjuaje? Lakini hapa tunaongelea cheko ambayo ndani yake inakuwa inakufanikiwa, sawa. Na kawaida hii shikeli huwa unapoitumia, unajua kuna matumizi mengi ya shikeli. Kuna yale matumizi unakutana ni tahti yako umepiga ile bao lile lenyewe ndio linakuelekeza kwamba tumia shikeli fulani. Inaweza ikakuletea shikeli labda ya Ahyaan, sawa, inawezekana. Lakini kuna zile zingine zinatumia anaswiri, yaani unakuwa umesoma tabia za shikeli, mahusiano, kama jinsi tulivyo binadamu. Kuna mtu mwingine ukimwona yani hamuelewani kabisa yani. Mkikutana mnatukana na mnagombana, yani mnakuwa hamuelewani, mnakorofishana. Na hivyo hivyo kuna shikeli, kuna kafara zingine tunakuwa tunatumia mahusiano kwamba huyu sielewani na huyu, basi tunamuondoa huyu hapa kwa kumtumia huyu, sawa. Alafu kuna yale mahusiano mazuri, akimuona tu huyu yani hata yaani kuisha kuona ile unakutana unamtaka mtu, labda unamtaka msichana fulani, labda unataka umuoe, wewe ukiongea naye anakukatalia, ila ukimuita mtu mwingine kwamba bwana, hebu kaniongelezee pale, kamwambie bwana mimi Anaenda mwanamke mwenzake pale anamueleza, alafu yule mtu anakubali. Umeona? Hayo ni aina ya mahusiano, na kwenye shikeli watu fanya hivyo hivyo. Mimi nikitaka mvuta huyu hapa, maana yake nitaenda kutumia shikeli nyingine ambayo hii shikeli ina maelewano na huyu hapa ili kumvuta. Kwa hiyo kuna kafara za design hiyo za kusoma mahusiano. Alafu kuna kafara zingine ambazo unatumia kawaida tu yani. Kwa mfano huyu hapa ni ya furaha, mafanikio, basi naitumia hii kama ilivyo. Umeona? Kwa hiyo unakutana kuna aina nyingi nyingi za nini? Za kafara mtu anaweza kafanya. Sasa hii hapa yenyewe ukitumia kama ilivyo, umeona? Hii hapa ukitumia kama ilivyo, maana yake inakutatulia matatizo yako. Shida yake yenyewe inahakikisha kwamba mpaka upate furaha na amani ya moyo kwamba jambo lako limefanyaje, limetimia. Umeona? Ndio huyo Ahyani huwa anafanya. Hiyo ilikuwa ni furaha namba 1. Hem, tuende namba 2 hapa. Namba 2 anakuambia nini? Kuna kitu kinachoitwa shangwe. Umeona? Sasa hii hapa shangwe, hii ni kazi sasa, hii ndio kazi ambayo sasa huwa Ahyani huwa anaifanya. Umeona? Yaani inakuonyesha kwamba uko katika mudi ya kushangilia mafanikio, sawa? Kwa mfano tuchukulie, ushawahi kuangalia, siku moja nilikuwa naangalia mpira bana, mpira ulikuwa ni kati ya Simba na Mashujaa. Walikuwa wanacheza Kigoma. Ilikuwa mpaka dakika 90 0-0, sawa? Dakika 90 0-0. Ile zipoongezwa dakika za nyongeza, sio ongeza dakika 3, sio dakika 4. Zikachezwa ile dakika ya mwisho kabisa, ile iliongezwa ya mwisho ile inapigwa kona, Mukwala anaruka kichwa, wa, umeona? Sasa ile shangwe ambayo watu wanashangilia ile la kupata alama 3 ndani ya dakika zile. Sasa ile shangwe ile inayoongelea ndio hii hapa. Shangwe ya nani? Shangwe ya shikeli ya Ahyani. Kwa hiyo Ahyani huwa inatoa vibe fulani, inafanyaga vitu ambavyo ni vya surprise. Nitakuja niwaelekeze huko mbele. Huwa inafanya vitu vya surprise, vitu vigumu. Yaani ukiwa na maisha magumu sana, umeona, yameshindikana, huwa tunakimbilia kwenye hii shikeli ya Ahyani ambayo ndio huwa ina nguvu katika kufanya mambo hayo. Ndio maana hii hapa wameweka katika mji wa kwanza, wale wanatumia taskini sukuni kwa sababu ndio maisha. Umeona? Kwa hiyo hii hapa huwa ina solve problems ya maisha kwa ujumla. Umeona? Shikeli ya maisha, umeona? Wameweka katika mji wa kwanza kwenye taskini sukuni. Umeona? Kwa hiyo hii hapa huwa inafunguaga mambo mengi sana hii hapa. Yaani vile vitu ambavyo vimeshindikana, umeona? Ndio huwa inafanya hapa. Haya, jambo la tatu. Jambo la tatu hapa, Ahyani huwa inamaanisha kupanda. Sio kupanda mahindi au kupanda sijui miogo. Hii hapa ni kupanda kimaisha. Yaani kwa mfano uko una kazi alafu ukapandishwa cheo, sasa hiyo ni kupanda. Ulikuwa una bodaboda alafu ukanunua bajaji, hapo si umepanda? Au umenunua gari, manake umepanda. Umeona? Ulikuwa 50,000 ukajikutana umepata 200,000, hapo manake umepanda. Manake ile level ambayo ulikuwa nayo mara ya kwanza imefanyaje? Imepanda. Na hii hapa unajua, si mnaona huyu Ahyani huyu tunasema kupanda. Ukimgeuza, yani kinyume chake, akipinduka inatokea shikeli ya inkisi hapa. Inkisi huwa ni kushuka. Wakati hii hapa tunaongelea kwamba inakuwa inapanda, inkisi huwa ni kushuka. Yani kupanda kwa, tuchukulie mfano, sawa? Tumepanda. Subiri tupate adhana kidogo, maana simu yangu hii ina adhana. Unaona? Ngoja tumalize hapo, tutaongelea kuhusu kupanda na kushuka. Haya, tuendelee. Kwa hiyo hii hapa Ahyani huwa ni kupanda, alafu inkisi huwa ni kushuka. Na kupanda huwa ndo furaha, alafu kushuka huwa ni huzuni. Na hizi hapa ni kama vile unavyoona bendera ya taifa, si mnaifahamu ile?
Ukiwa unapandisha kila siku inaonekana bendera imepanda juu, si maana yake kuna amani, kuna usalama, yani mambo yanaenda vizuri. Lakini ukiona bendera imeshushwa nusu mlingoti, yani imeteremka, huwa kuna maanisha nini? Maana yake nchi ipo kwenye huzuni, sawa? Inakuwa iko kwenye huzuni. Ndio maana hii shikeli hapa ya inkisi inaitwa shikeli ya huzuni. Maana yake kitu kilikuwa kina, yani mambo yakiwa yanashuka, yani kuweza kushuka kiuchumi, kushuka kimaisha, kushuka kimaendeleo, kushuka kwa afya, umeona? Chochote kile ambacho wewe ulikuwa nacho kikaa kinashuka, kinapungua, huwa kinaleta huzuni, umeona? Kwa hiyo unakutana kama kuna mtu ametoweka katika nchi hiyo, labda ni kiongozi, rais, nani nani, kuna au watu wamekufa wengi, zikitokea ajali zile kubwa kubwa, unakutana labda treni imeanguka, umeona? Kunakuwa kuna msiba wa kitaifa, huwa wanateremsha nini? Bendera. Kwa hiyo kushuka huwa ni huzuni kwa maana ya hii hapa inkisi. Alafu kupanda huwa ni furaha na mafanikio, sawa, au kupanda kimaisha kama inavyoeleza shikeli ya ahyani, umeona? Kwa hiyo inakuwa inamaanisha hivyo. Huwa ahyani ni kupanda, inkisi kushuka. Au wanasema ahyani ni kwenda mbele, alafu inkisi ni kurudi nyuma. Yaani unavyoona gari ile linapokuwa linaenda mbele ile linapiga hatua, inkisi huwa ni kurudi reverse. Kurudi reverse ndio inakuwa inamaanisha hivyo. Ndio maana hizi hapa ni zinakuwa kama ni yani mmoja anaangalia juu kichwa chini, afu juu anaangalia kichwa juu, mwingine anaangalia kichwa chini, maana yake kushuka, sawa. Kwa hiyo ina maana hiyo, sawa, kwa maana ya kupanda. Haya, nambari 4 hapa nakwambia ni kufanikiwa. Hii ahyani huwa inamaanisha kufanikiwa, alafu inkisi ndio inakuwa kinyume chake, inakuwa ni kufeli, sawa. Kwa sababu tunaongelea ahyani tunakuwa tunamaanisha kufanikiwa. Mimi nikitaka kufanikiwa jambo langu nikitumia ahyani nafanikiwa? Ndiyo, unafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ya jambo lolote, mimi nikitaka hata mahaba natumia ahyani. Nikitaka kupata kazi natumia ahyani. Yaani ni utaalamu tu wako wewe mwenyewe, kama hujui kuitumia sawa. Na miongoni mwa vitu ambavyo vya kuzingatia sana katika kafara, kafara huwa inasimamia, inataka watu ambao wanajua kutumia nidhamu ya muda. Kiambiwa saa 5 basi ujue ni hiyo saa 5. Kiambiwa saa 6 ujue ni hiyo saa 6. Mambo ya kafara ya shikeli unaambiwa saa 5 unapiga saa 7, unaenda kuzalisha matatizo mengine. Unaweza ukajikutana either umesolve tatizo ambalo sio lenyewe, yani ile linaendelea kubaki vile vile, ila unakuwa umesolve tatizo lingine bila wewe kujua, au umefanya kitu fulani alafu umeenda kuzalisha tatizo jingine, unaenda kuzua balaa jingine tena. Umeona? Yaani kuna namna fulani ambayo wewe unakuwa umezua balaa jingine bila wewe kujua. Umeona? Kwa hiyo huwa tunafundisha hivi vitu kwenye group kule kwamba unaweza ukazua balaa hii au ukazua hili kwa sababu hii na hii na hii na hii. Unaonyeshwa na ushahidi. Umeona? Kama huja subscribe channel hii, basi nakukaribisha tena ubonyeze hiyo subscribe hiyo, ili upate masomo mazuri na adhimu kama haya kutoka hapa Malmedia Channel. Niwashukuru wale ambao wamesubscribe, kwani hawajafanya makosa, wamepatia. Hapa watakuja kupata vitu vya maana sana na watajifunza mengi. Kuna mambo mengine nayatoa humu huwezi ukayapata kirahisi rahisi, yani na kufungua mambo mengi sana. Kama wewe unaangaliaga channel hii kabisa, unaangalia video alafu hujawahi kusema hata kimoyoni, kweli bwana, yani hata kimoyoni, basi wewe umeshindikana wewe. Umeona?
Lazima ifikie basi, bwana kweli, hiyo kama hiyo. Umeona? Basi tuendelee, tunaangalia nambari 4 ambayo ilikuwa ni kufanikiwa, tayari tumeshamaliza. Jambo la tano na la mwisho ambalo unatakiwa utulie kwa ukae kwa kutulia. Umeona? Nimeandika polisi au jeshi. Hii hapa ni jina tu la utani, lakini hii hapa yani ni mtaalamu wa kutoa vifungo. Yaani tunaona kuona kwa mfano unataka kumhamisha mpangaji alipi kodi. Kwa hiyo tunafanyaje? Si unaenda kumwita askari. Bana, huyu bana hataki kutoka huyu. Kodi yake imeisha, hataki kutoka. Nimemuongezea muda lakini hataki. Kwa hiyo kijifashi jamaa kutoa. Chukua vitu vyako ondoka. Unasimama na polisi unatolewa. Sasa huyu hapa Ahyaan huwa anakuwa kama ni askari polisi au mwanajeshi. Kazi yake, unajua kuna njia nyingi sana za kutoa vifungo mtu anakuwa anavyo, sawa? Unaweza kutumia yoyote, kama utatumia dawa za kienyeji, miti shamba, vitu gani, sawa tu. Mwingine anaweza akatumia shikeli akapiga piga pale, akatia nia, akaambiwa chukua mji fulani, mji fulani, fanya hivi, kifungo kinakuwa kimetoka. Lakini to be honest, yaani kuwa mkweli, shikeli ambayo inatoa vifungo huwa ni shikeli moja tu. Ni hii hapa, umeona? Na hii hapa haihitaji kwamba wewe sijui umepiga piga, sijui tahti imekuelekeza kwamba chukua vile. Yaani unaitumia kama ilivyo, umeona? Unaitumia hii kama ilivyo. Hii hapa na vifungo havipatani, umeona? Na siku ya vifungo si huwa inajulikana, ni siku ya Jumamosi saa 8. Wewe ukijihisi tu una vifungo tu, wewe chukua shikeli ya Ahyaan, nenda pale saa 8, andika hii shikeli mara 11. Zingatia idadi hiyo. Unajua vitu kama, unajua wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Unaona? Unatakiwa uiandike mara 11. Alafu saa ya kumfunga mtu na saa ya kumfungua mtu huwa ni Jumamosi saa 8. Na masaa mengine ya siku zingine huwa yanatumika, lakini ukitaka kumpata kifungo chochote kile, yaani ukitaka wewe nikitumia hichi kifungo kwa ajili ya kufunga mtu fulani, huwa ni siku ya Jumamosi saa 8. Nikitaka kufungua kifungo chochote kile ambacho amefungwa mtu, kwa sababu watu wana vifungo vingi. Mtu anaweza akaa amefungwa labda asiolewe, mwingine anaweza akaa amefungwa asioe, mwingine anaweza akaa amefungwa asifanikiwe. Umeona? Kwa hiyo unakutana kuna vifungo vya aina nyingi. Mwingine amefungwa asisimamishe. Si mshawahi kuonaga? Yaani wewe ukiwa kwa mwanamke huyu inasimama, ukienda kwa mwanamke mwingine haisimami. Hicho kifungo hicho, sawa. Sasa hiyo kiboko yake huwa ni Ahyaan. Ahyaan ndio maana nikamuita kwamba huyu ni mwanajeshi, umeona? Yaani ukiongelea masuala ya vifungo, yani bila kuangalia kwamba sijui tahti imesemaje, hiyo wala vihusiani kabisa kabisa yani. Unamchukua Ahyaan, unamwandika kwenye kitu chochote chenye kuvunjika. Kuna zile wanaita nini zile, kuna zile tiles, kama tiles, yale mawe yale ambayo wanatumika kwa ajili ya nani, ni wall finish, wanakuwa wanabandika kwenye ukuta, inakuwa inaonekana kama vile yani ukuta unakuwa fulani fulani kama mawe mawe hivi. Kuna yale mawe fulani laini laini yale, mengine sio yanatokaga Tanga, sio wapi wapi hivi, kuna mawe fulani hivi. Unaandika pale ile 11 ile, alafu ndo unavunja ile. Lakini saa hiyo hiyo saa 8 siku ya Jumamosi. Kama sio zile tiles, unaweza kutumia kitu chochote chenye kuvunjika kama kigae, chungu, umeona, nazi, yai, umeona, Hivyo. Kwa hiyo unatafuta kitu chochote ambacho kinavunjika, yani kikivunja kinavunjika. Uwezo kutumia chuma, sababu chuma si ukivunja kivunjiki. Kuna plastiki zingine ukizipiga chini hazivunjiki. Sio nataka kitu ambacho yani ukikiachia ukikidondosha chini lazima kivunjike, ndio tunaotumia hicho. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona kama kuna kitu kingine ambacho ukikipiga chini kinavunjika, is okay, unatumia wala haina shida yoyote. Hata ukipata hata tofali ambalo ukilipiga tu faster vipande viwili, basi tumia hilo. Umeona? Ili mradi liwe linavunjika. Umeona? Kwa hiyo inaandikwa. Umeona? Kwa hiyo unaweza sasa kwenye tofali unaandikaje? Si unatumia makapeni. Makapeni ukiandika kwenye tofali haiandiki, inaandika vizuri sana. Umeona? Unaandika, unatia manuizi, unaandika pale manuizi. Kwa Kiswahili tunaandika, wala haina shida. Umeona? Uone surprise ambayo itakayokufanyia hii shikeli ya Ahyaan. Umeona? Ndio maana namuita huyu ni polisi au mwanajeshi. Yaani shikeli zote kuna njia tofauti tofauti mtu anaweza akatumia kwa ajili ya kutoa vifungo nini, vyovyote itakavyokuwa. Lakini tukiongelea katika matumizi ya kawaida ya shikeli bila kutazama tahti imesemaje, bila kuangalia kitu chochote, huwa tunatumia shikeli ya Ahyaan ambaye huyu ndo huwa anaondoaga kifungo chochote. Umeona? Ushawahi kuona nani? Kama vile mtu amechukua mbuzi wake, ameenda sehemu akafika anamfunga. Akamfunga kwenye mti, alafu akaondoka zake. Sasa Ahyaan ndio tuchukulie kama ndo mtoto sasa. Mtoto anakuja pale, mbona kamfunga huyu bana? Sasa atakulaje majani? Anaenda anafungua. Sasa mwenye mbuzi akija pale anakuja anakutana mbuzi yuko anakula kula majani huko, amekula sijui nini yale amekula kisaa mvua, amekula nini, yani kala vitu ovyo ovyo yani. Umeona? Sasa kuna kutokea ugomvi kati ya mzazi na mtoto. Baba mtu anakasirika, oh, mwambie mwanao huyo ana tabia za kishenzi, nitakuja ona nini, nitampiga nimuumize huyo mtoto huyo. Umeona? Sasa huyo mtoto akija akikua, maana yake anakuwa shughuli yake ndio hiyo. Umeona? Anakuwa baba wa vifungo, anafanya watu wawe na furaha. Akiwakuta tu amefungwa fungwa, anafungua, anawaachia wawe huru, wanaendelea kufurahikia maisha. Ndio huyo hapa Ahyaan. Na hapo ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Hapa ukiangalia nani hii, huyu Ahyaan baba yake mzazi ni huyu hapa. Huyu ndo baba yake mzazi. Mama yake mzazi huyu hapa. Sasa hawa wawili ukiwazalisha ndo anakuja anatokea nani? Anatokea Ahyaan, sawa? Anatokea Ahyaan. Sasa huyu Ahyaan huyu anafanya shughuli ambazo alikuwa anazifanya, anafanya shughuli, anaharibu shughuli ambazo anazifanya baba yake. Baba yake si ndio huyu hapa Ukula. Ukula si ndio anafanya vifungo, umeona? Kwa hiyo Ahyaan huwa anatoa hivyo vifungo. Umeona? Kwa hiyo baba yake hawa ni ndugu, yani ni majirani. Huyu hapa, ngoja nikuonyeshe vizuri. Unamwona huyu hapa? Huyu ni Kausu wa Mushtara ambaye yuko nambari 9, sawa? Nambari 9 katika ile buruji, ambapo nambari 10 yupo Inkisi, sawa? Alafu 11 yupo Okulat. Unaona walivyojipanga hapa? Ehe, ameanza Ahyaan hapa, huyu ni mtoto, amefuata mama, alafu anafuata baba. Umeona? Kwa hiyo huyo ndio Ahyaan ambaye ukiangalia baba yake ni muovu na mama yake pia ni muovu. Unaona hawa wawili. So wanasema ndege wafananao huruka pamoja, wanasema. Sasa huyo Okulat na Inkisi wanafanana hawa. Kwanza wako kwenye kwenye mji mmoja, mji wa Zohari wote. Umeona? Ila wamezaa mtoto mwema, umeona? Ambaye hataki kuona watu wako kwenye vifungo, sawa? Kwa hiyo hayo ndio maajabu ya nani? Ni maajabu ya shikeli hii ya Ahyaan. Ndio maana ikawa inaitwa ni baba wa furaha, baba wa shangwe, baba wa kupandisha. Alafu baba wa kufanya watu wafanikiwe, umeona? Na yani okula, yani huyu Ahyaan huwa kazi yake ni kufanya mambo mazuri yaende, umeona? Haya, akisimama mji wa kwanza anakuwa anamaanisha nini? Maana yake anamaanisha kwamba wewe uko una furaha, una amani, una usalama. Usalama upo, umeona? Ikija tena mji tena wa pili tena, maana yake pia inakuwa inaashiria tena kipato chako pia kinafanyaje? Kinapanda, umeona? Halafu ikija mji wa tatu, maana yake pia hata wanandugu wenyewe wana furaha, wanaongea vizuri, wanawasiliana, umeona? Yaani iko hivyo, umeona? Ikija mji wa nne, kama uko naangalia mji wako unayoishi, manake ni mji mzuri, mji wenye furaha, mji wenye ulinzi, umeona? Wewe unataka kuangalia kwamba je, mji wangu nimeweka kinga hapa? Je, kinga hii hapa, mji wangu ukoje? Inatokea shikeli ya Ahyaan, manake usalama ni mzuri kwa asilimia zote, umeona? Kama ni zindiko umeweka, manake zindiko liko imara, umeona? Inakuwa inakuonyesha kwamba kuna usalama hapo. Kuna mafanikio, umeona? Kinga hiyo imefanikiwa, umeona? Ikiingia hapa mji wa tano pale, manake uzazi wa mtu hauna shida, umeona? Hata mtu kwenye tendo lile la kujamiana mtu yuko vizuri. Inaashiria kwamba huyu mtu starehe zake ni za amani. Unajua kuna mtu mwingine kwenye starehe wala mji wa tano pale, starehe zile starehe za hatarishi, anakunywa pombe kupita kiasi. Hiyo hapo haiwezi kuja shikili kama hii hapa. Unaona? Haya, mtu anavuta bangi, hizo starehe hizo. Ngono ambazo sio salama, starehe hizo. Unaenda kwenye madisco huko sijui kufanya nini nini huko, unarudi usiku wa manane. Hizo starehe mbaya hizo. Umeona? Ambazo shikeli Ahyaan hawezi kukaa hapa. Ahyaan huwa anakaa sehemu ambayo kuna amani, kuna utulivu na kuna usalama. Umeona? Ndio anakaa anakuonyesha kwamba bana huyu hata starehe zake ni nzuri na hazina shida. Mji wa tano, huyu bwana huyu mambo yake ni mazuri. Tunaangalia uzazi, uzazi wenyewe hauna shida. Umeona? Vipi? Ana mimba, anaweza akawa ana mimba. Anaweza akawa ana mimba. Mara nyingi tunapokuwa tunaangalia masuala ya mimba ipo au haipo, maana tunaongelea mambo ya dakhila na kharija. Kwa hiyo ikitokea hii hapa inakwambia anao uwezo wa kupata mimba, lakini by that time anakuwa hana mimba, sawa? Kwa sababu ni yani ni kama vile yani umeikuta shikeli ya, tuchukulie mfano shikeli ya Twarika imekaa mji wa labda mji wa 9, tuchukulie mfano. Manake si twarika si ni njia. Manake njia ni either kwenda au kurudi. Yaani ni hayo tu mawili tu, ni kwenda au kurudi. Yaani katika njia au barabara ile kuna baadhi ya watu wanakwenda na watu wanarudi. Yaani njia inafanya hivyo vitu viwili. Ndio maana shikeli ya twariki ili ipatikane ni lazima wazazi wawili, mmoja awe dakhila na mwingine awe kharija. Ndio inakuwa hukumu iko hivyo. Hakuna sema ambayo twarika imejijia nani hii. Ukizalisha shikeli mbili ikatokea twarika, maana yake hawa wazazi mmoja ni dakhila na mwingine ni kharija. Sasa kujua kwamba huyu mtu anakwenda au anarudi, ndio tuangalie vizuri. Mambo ni mengi, umeona? Mambo ni mengi sana yani, hatuwezi kuyamaliza, umeona? Kwa hiyo kama wewe uja nani hii, Unahitaji kujiunga na grupu langu la shikeli, basi karibu sana. Namba yangu ni hii hapa, unaiona hapa. This one. Takuja niweke hapo, utaiona hapo hapo chini hapo. Magrupu ya shikeli bado yanaendelea, kwa hiyo tuko kwenye grupu nambari 3 ambalo limeanza muda si mrefu sana. Kwa hiyo tuko tunaendelea vizuri, watu wanaendelea kuenjoy na kuburudika na kupata elimu ya shikeli. Kwa hiyo wale ambao wanataka kujiunga, inshallah tuonane. Kama ukichelewa basi tutaenda kwenye grupu jingine kabisa la 4, kwa sababu ndio tuko tunaelekea elekea huko. Basi inshallah tutaendelea inshallah na shikeli zingine biidhnillahi taala. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa masomo mazuri kama haya, usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel hii.